Al Haqq TV, fuata njia ya sawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala sahabatihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Naam, tunaendelea tena kutaja mambo ambayo yanaharibu funga ya mtu, lakini tulikuwa tunataja nukta za mazingatio ambazo zinafafanua lile jambo ambalo tuliona mtu akilifanya mchana wa Ramadhani funga yake itakuwa imeharibika, na ni jambo ambalo la mtu kukutana na mke wake mchana wa Ramadhani. Sasa kuna nukta zilikuwa zinaendelea, tukaona mara ya mwisho kwamba ikitokea huyu mtu idha jamaa akthara min marra, ikitokea sasa mtu huyu amekutana na mke wake mchana wa Ramadhani zaidi ya mara moja. Unaweza kushangaa ndugu mtazamaji, lakini inaweza kutokea, sisi ni wanadamu, na pia mtu akafanya kwa makusudi, unaweza kujiuliza. Lakini naam, sasa ikitokea tunafanyaje kisheria? Ni kwamba ikitokea amefanya kosa hilo mara moja mchana wa Ramadhani, basi utaratibu wake ni huu. Kwanza, an yakuna dhalika fi yaumin wahidin, ikitokea ni mara moja, ni siku moja kafanya kosa hilo, basi kauli sahihi ni kwamba kafara yake ni mara moja tu, kafara yake ni mara moja. Ikitokea mtu huyo kafanya kosa hilo zaidi ya mara moja na ikatokea kwa mfano ni mara mbili amefanya, basi ikiwa ni ndani ya siku moja mtu huyo atalipa, kama ni kulipa kafara ile kuwalisha maskini 60, basi atafanya mara moja tu. Kama ni kufunga miezi miwili mfululizo, basi atafunga miezi miwili mfululizo, basi kafara yake itakuwa imeisha. Kwa hiyo hii ni pale ambapo huyu jamaa amefanya kosa hilo mara moja, yani katika siku moja, lakini kafanya kosa hilo zaidi ya mara moja, mara mbili au hata mara tatu, yani zaidi ya mara moja, ikitokea ameghafilika kiasi hicho. Kwa hiyo utaratibu wa kwanza ni huo. Kauli yenye nguvu ni kwamba atafanya kafara hiyo mara moja. Na utaratibu wa pili, an yakuna dhalika fi ayamin mutafarriqa, ikiwa amefanya jambo hilo katika siku tofauti tofauti. Mathalan, amekutana na mke wake katika Ramadhani ya tatu, kisha akaja kukutana naye tena Ramadhani ya nne kesho yake. Basi ikitokea hali kama hiyo, farajihu anna alayhi kafaratu likulli yawmin jamaa fihi, mtu huyo atatakiwa kulipa kafara katika kila siku ambayo alifanya kosa hilo, katika kila siku ambayo alijamiana na mke wake. Kwa hiyo hukumu yake ni kwamba siku ile ya kwanza, labda katika Ramadhani ya tatu alijamiana na mke wake mchana wa Ramadhani, Ramadhani ikija kuisha atailipa siku hiyo na kisha atafunga miezi miwili mfululizo. Kisha na ile siku nyingine pia atailipa na kisha atafunga miezi miwili mfululizo, au kama hana uwezo wa kufunga miezi miwili mfululizo kwa maana ya sababu za kiafya, atatakiwa kuwalisha maskini 60. Kwa hiyo hapa mtu huyu kama amefanya kosa hili mara mbili atakuwa anakabiliwa, kama ni kufunga ni miezi minne sawa sawa, na kama ni kuwalisha maskini basi atatakiwa kuwalisha maskini 60 mara mbili, ni maskini 120. Anawalisha kiasi gani? Tutakuja kuona, lakini si vibaya tukafahamu, kwa sababu tukichelewa kufahamu tunaweza tukashindwa kuunganisha ufahamu. Ni kwamba wanachuoni wanasema anatakiwa alipe mudu. Kuna khilafu, wengine wanasema mudu ni ujazo wa viganja viwili. Wengine wanasema ni ujazo wa viganja viwili mara mbili. Kwa hiyo ukipima takriban ni robo kilo au nusu kilo au robo tatu kilo kulingana na wastani wa viganja vya mtu wa kati na kati. Lakini kama mtu atafanya makadirio akawa amefikisha mpaka kilo 1, basi atakuwa ameondokana na utata wa makadirio kwamba labda nimepunguza kidogo au imekaaje. Kwa hiyo akitoa kilo 1 basi atakuwa amepata wastani mzuri. Hivyo hivyo akitoa robo tatu kilo pia itakuwa inakubalika. Kwa hiyo kama ni kilo 1 kuwalisha maskini 60 ina maana ni kilo 60. Kilo 60 kama ni labda mchele unapimwa kwa debe la kilo 20, basi ina maana ni debe tatu za mchele, lakini ala kuli hali ni kilo 60 kama tutachukulia wastani wa kilo 1. Na kilo 60 utaangalia kama mchele kilo ni 3000 au 2500 mara 60 utapiga, utakuwa umepata kiwango ambacho unatakiwa kununua hicho chakula na kuwapa hao maskini wanaohitajika. Naam. Na nukta nyingine ni kwamba man jamaa nasian. Sasa je, ikitokea jamaa amesahau au jahilan au hajui mchana wa Ramadhani, hajui, amejisahau kabisa akakutana na mke wake, au hajui uharamu wake, inakuwaje hilo? Anasema kama nashaa bibadiatin baidatin, kama vile mtu ambaye anaishi amekulia huko majangwani, ndio kwao huko huko, hayuko mjini, anakaa mbali na mji. Na maana yake ni nini? Kwamba kukaa mbali na mji zaidi, unakuta hata hukumu za dini wengi wanakuwa hawazifahamu. Ninyi mnashuhudia watu wanaokaa huko interior kabisa, nje kabisa ya mji, mara nyingi hukumu za dini zinakuwa ni mtihani, na haswa haswa akikosa mwalimu wa kuwafundisha. Sasa ikitokea hivyo, mtu huyu hajui au anakaa mbali na hukumu za dini, walam ya'lam anna jimaa swaimi haramun, na akawa hajui kwamba mtu akifunga ni haramu kujamiana, basi mtu huyu fala shay'a alayhi, anakuwa hana hukumu yoyote, hana kosa. Lakini kama anajua ni haram, halafu lakini hajui hukumu yake kama ni kafara, huyu lazimatuhu alkafara, huyu hana msamaha, ni lazima alipe kafara. Huyu anafahamu kwamba ni haramu kukutana mchana wa Ramadhani na mke wake, lakini hafahamu tu kwamba hukumu yake ni nini, basi atafahamishwa kwamba hukumu yake ni kafara na atatakiwa kulipa kafara. Na jingine kwa huyu huyu mtu ambaye utashangaa kwamba inakuwaje mtu anajamiana na mke wake kwa kusahau. Naam, inawezekana kweli akasahau, na ikitokea hali kama hiyo, basi sheria vile vile inamruhusu mtu huyu kuendelea na funga yake. Ni sawa tu na mtu aliyesahau akala au akanywa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anaona kwamba ameleta aya, ameleta hadith, tutakuja kuendelea kuzitaja kule mbele, lakini miongoni mwa aya ambazo amezileta kuthibitisha hilo ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, aya za mwisho mwisho katika Suratul Baqara. Ewe Allah, usituadhibu ikiwa tumesahau au tumefanya jambo bila kukusudia. Hili nalo mtu amefanya kwa kusahau au bila kukusudia. Lakini vile vile Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi sahihi anasema inna Allaha wada an ummati al-khata'a wan-nisyan wa mastukrihu alayhi, au kama saha fil hadith, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam anasema Allah ameondosha kwa umma wangu, au ufi an ummati al-khata wan-nisyan wa mastukrihu alayhi, wamesamehewa umma wangu mambo waliyofanya kwa kusahau na kulazimishwa. Tukalazimishwa jambo al-khata wan-nisyanu, kufanya bila kukusudia, na kufanya jambo kwa kusahau, na kufanya jambo kwa kulazimishwa. Mtu amefunga mathalan, wakamshika mdomo wakamnywesha maji, huyo ataendelea tu na funga yake. Hivyo hivyo huko ni kwa upande lakini wa kulazimishwa. Sisi tunastiki pale katika kusahau. Kwa hiyo huyu amesahau. Vile vile hadithi hiyo Sheikhul Islam ameileta, anasema kwamba mtu huyu kama amesahau akafanya kosa hilo, basi Vile vile naye hatokuwa na hukumu ya kulipa kafara wala kuilipa siku hiyo. Kwa hiyo vile vile tutosheke na hayo ili tuweze kuzingatia kidogo kidogo mpaka hapo tutakapokuwa tumekamilisha nukta hizi za mazingatio pamoja na mambo ambayo yanaharibu swaumu ya mtu, ili mwisho wa siku mtu huyu aweze au sisi sote tuweze kufunga Ramadhani hali ya kuwa tuna tahadhari na yale mambo ambayo yanaharibu saumu zetu na kuyaepuka. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Tutakuja kuendelea na sehemu inayofuata.
Al Haqq TV, fuata njia ya sawa.